From Revelation chapter 5,
Natoka katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 5
verse 8 to 10.
mstari ule wa 8 mpaka wa 10.
But I will read a number of verses.
Lakini nitasoma maandiko kadhaa.
So, okay. So maybe, yes, go ahead.
So you read, we just listen.
So now, when he had taken the scroll, the four living creatures and the 24 elders fell down before the Lamb, each having a harp and golden bowls full of incense, which are the prayers of the saints. And they sang a new song, "You are worthy to take the scroll and to open its seal, for you were slain and have redeemed us to God by your blood out of every tribe and tongue and people and nation." Verse 10, and have made us kings and priests to our God, and we shall reign on the earth. And let's pray.
Hebu tuombe.
Father, it is in the name of Jesus I submit myself under the presence of your Holy Spirit this morning.
Baba, ni katika jina la Yesu ninajikabidhi chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu asubuhi ya leo.
I kneel before you because the fatherhood of this world and everything that is in it, it belongs to you.
Ninapiga magoti mbele zako kwa sababu dunia na vyote vijazavyo vyote ni mali yako Bwana.
Thank you, Father, because we are awaiting for the manifestations of the sons and daughters that are coming and emanating from you, O Lord Jesus.
Baba, asante, tunakushukuru kwa sababu tunaona wanaume, watoto wako wa kike na wa kiume wakipokea toka kwako.
Forgive us because we have sinned against you, Lord.
Turehemu Bwana, maana tumekutenda dhambi.
We know that apart from you, we can do nothing.
Tunajua kwamba bila wewe sisi hatuwezi neno lolote.
Send your ministering angels, Father, to be with us, O Lord.
Tuma malaika zako watusaidie katika kuhudumu.
It is in Jesus' name I pray.
Ni katika jina la Yesu naomba.
Amen.
Amen.
Praise the Lord, and please get seated and as we about to start.
Hebu tuketi tunapoenda sasa kuanza.
I thank God for being here once again.
Namshukuru tena Mungu kuwepo hapa mara pili.
Bishop Baba, thank you so much, and Mama Isa for allowing me to stand before the people of God.
Askofu na Mama Aisa, nawashukuru sana kuniruhusu kusimama mbele ya watu wa Mungu.
You have always challenged me, and I have been a distant mentee of your teachings.
Kila siku mnanipa changamoto, mimi nimekuwa ni mfuasi wako wa mbali kupitia mafundisho yako.
But I'm really profoundly honored that I see familiar faces in the house of the Lord.
Lakini pia najisikia heshima kuona sura ambazo tunafahamiana hapa.
While walking in, I met Advocate Mpelumbe, whom we have served God for many years back then.
Nimekutana na Advocate Mpelumbe ambaye tumetumika naye kwa miaka mingi.
And I saw my sister Eunice around here. We have served the Lord back in the days.
Nimemuona dadangu Eunice ambaye tumetumika naye sana.
And the far at the corner, my brother, thank you so much to meet you this morning.
Na kule upande wa pili ndugu yangu, asante sana, nimefurahi kukutana na wewe.
And Boaz, you're an amazing fellow. Thank you so much.
Boaz, wewe ni wa ajabu, asante sana.
You have been a strict brother to us,
Umekuwa ni kaka yetu mzuri ambaye hauchukuliani inapokuja swala la Injili na wewe na mke wako.
uncompromising gospel. Thank you. With your wife. So the message that God has put in my heart is about connected to Arise for the Kingdom Impacts.
Ujumbe ambao Mungu ameweka ndani mwangu ni kuunganika ili tuweze kuinuka kwa ajili ya kuleta matokeo chanya katika ufalme wa Mungu.
And I came to learn that the message for this year at this altar is about divine connection.
Na nikakuja kugundua kwamba hata neno la kanisa ni kuhusu kuunganika kiungu la mwaka huu.
And Baba Ole, last night, I think I slept at around 2
Usiku nafikiri nimelala kwenye saa 8 hivi,
because I was listening to the message that you preached on year one, on day one.
kwa sababu nilikuwa nikisikiliza ujumbe ambao mchungaji ulihubiri ile siku ya kwanza kwa ajili ya mwaka huu.
Powerful message.
Ulikuwa wa nguvu sana.
It is a blueprint for every believer.
Ilikuwa ni picha ya kila muamini.
But I was a bit sad
Lakini nilikuwa nimehuzunika kidogo
when I looked at the number of views that have watched that message
nilipoangalia watu waliotazama ule ujumbe.
until midnight, until I think 2 a.m., it's around 308.
Ilikuwa ni kama watu 308 mpaka usiku niliangalia.
I asked Mama Aisa this morning,
Nikamuuliza Mama Aisa asubuhi ya leo
how many congregants are in this church?
kwamba kanisa hili lina watu wangapi?
Mama told me over 2,000 plus.
2000 plus.
If every believer has done it, maybe even once, we could have maybe 2,000, right?
Kama kila mmoja angeangalia ule ujumbe kwenye ule mtandao wa kijamii tungekuwa watu 2000 tumeangalia.
I have this habit in my life.
Mimi nina tabia hii kwenye maisha yangu.
Everything that is preached at the altar,
Kila kilichohubiriwa kwenye madhabahu na kidownload na kiangalia, naangalia tena, naangalia na tena.
I download it. I watch it. I watch it. I watch it. For example, on a Sunday, I can watch it even 5 times in a day.
Labda Jumapili naweza nikaangalia hata mara 5 kwa siku.
And every time I go back home, we have what we call postmortem analysis with my family.
Na mara ninaporudi nyumbani tuna namna ya kufanyia uchambuzi mimi na familia yangu nyumbani.
It has helped us to ground us in the world.
Imetusaidia sana kujipanda kwenye neno.
When God has tell us that this is the year of divine connection,
Mungu anaposema huu ni mwaka wa kuunganika kiungu, huu sio mzaha.
this is not a joke. This is the word that is coming from on high for us.
Hili ni neno kutoka juu kwa ajili yetu.
That's why,
Hii ndio sababu
Jehoshaphat, when he was facing the challenges of the war, he challenged the Israelites and told him, believe in God and you'll be established.
Yehoshafat alipokuwa anapata changamoto ya vita, akapata changamoto ya Israel, akawaambia tumwamini Mungu utaimarika.
Believe in the prophets of God and you will succeed.
Waamini manabii wa Mungu ndio utafanikiwa.
One way of believing the prophet is by hearing what he has received from the Lord.
Namna moja wapo ya kuamini manabii ni kusikiliza kile ambacho yeye amepokea kutoka kwa Bwana.
How many have watched the YouTube? Just don't raise your hand.
Wangapi tumeangalia kwenye YouTube? Usinyoshe mkono.
This is the past week.
Hii wiki iliyopita
I tell you, I'm going to watch this message now and then.
mimi nitaiangalia tena ujumbe huu tena na tena.
And by the way, Papa, I have already downloaded it.
Na sasa mchungaji, kwa taarifa yako nimesha download tayari.
Because there is no excuse where I'm on air
Kwa hiyo ili nikiwa hata angani kule ambako hapana network, ili niendelee kusikiliza.
that there is no network, I can continue listening. That's why, God told, I have not yet started preaching. When God told Moses, inscribe, the scriptures, at the post, at the pillars of, what does it mean?
Sijaanza kuhubiri bado.
Make the word of God accessible to you.
Ndio maana Mungu aliwaambia kwamba waandike maandiko hata kwenye misingi, milango ya nyumba, ili uweze kuyaona mara kwa mara.
So our Father in the house through Christ Jesus has already mentioned it, that is a blueprint of what part I'm going to speak about this morning.
Kwa hiyo aliyosema mchungaji wetu kile kwamba huu ni mwaka wa kuunganika, hiyo ndio ramani yetu ya mwaka huu.
Please go back to the sermon and listen and listen.
Tafadhali naomba mrudi tena kwenye YouTube na mitandao mingine ukasikilize tena.
So we are connected this morning and the life after.
Kwa hiyo tunaunganika asubuhi ya leo na baada ya hapa.
And let's read, I think, can you read the verse of this year? It's John chapter 15, verse 4 and 5, right?
Yeah, sure. Maandiko yetu ya maneno yetu, neno letu la mwaka linapatikana kwenye kitabu kile cha Yohana 15 ule mstari wa 5 na wa 6, anasema wa 4 na wa 5, anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
4 and 5, right?
Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Such a divine connection.
Hiyo ni muunganiko wa kiungu.
And part 2 of the message is about arise. When we are connected, we have to arise.
Sasa tukishaunganishwa kiungu, lazima sasa tuinuke. Hiyo ndio sehemu ya pili ya ujumbe.
When we read in Genesis chapter 13, verse 17, chapter 13, verse 17,
Soma ile Mwanzo 13:17.
it says, "Arise, walk in the land through its length and its width, for I gave it to you." Arise, walk in the land through its length, its width, for I give it to you. Can you read in Swahili?
Okay. Tasoma kwa Kiswahili, nasema ondoka utembee katika nchi, katika mapana yake na marefu yake, maana ninakupa nchi hiyo.
You know, when I learned that this, our church, the house of the Lord, has been opened this week.
Kwa hiyo nimetambua kwamba nyumba hii, kanisa hili limefunguliwa wiki hii.
So this was the message when God told Abraham after they have separated with his brother or his cousin Lot.
Huu ni neno ambalo Mungu alimwambia Ibrahim alivyokuwa ameachana tu na mjomba wake Lutu.
And this is also the message at VCCT. This is our year to arise.
Na huu ni ujumbe wetu pale VCCT, huu ni mwaka wetu wa kuinuka.
And when I got an opportunity to come and share the word of God, connected to arise in for the kingdom impacts.
Na nimepata ujumbe kwamba sasa tunajiunganisha kiungu na kuinuka kwa ajili ya kuleta matokeo chanya kwenye ufalme wa Mungu.
So when you see there is connection,
Unapoona kwamba kuna muunganiko
so that means there is also disconnection.
na pia kuna kutounganika pia.
I have studied chemistry during my O-level and high school.
Nimesoma chemistry kidato cha kwanza na I mean O level.
There is also what we call bond making and bond breaking.
Kuna namna ya kuunganisha bondi na namna ya kuzivunja bondi.
And also, you remember also those, I mean, the medical doctors, those who have studied the biology.
Wale ambao mmesoma biolojia mnaweza mkajua hili.
There are some cells for them to allow things to get into the cell. They have what they call receptors.
Kuna vitu ambavyo kwenye seli vinaitwa receptors au vipokezi.
If something has already bind on this,
Kama kuna kitu kimefungamanishwa katika hiyo receptor,
nothing can come in unless it has to break.
hakuna kitu kingine chaweza kuja isipokuwa imevunjika.
So when we are talking about divine connection or connected,
Kwa hiyo tunapoongea kuunganishwa kiungu au kuunganishwa kiungu,
so that means that there are areas we have to be disconnected for us to get connected.
kwa hiyo maana yake kuna maeneo inabidi tuyachomoe ili tujichomeke kwa Mungu.
So when we talk about to arise,
Kwa hiyo tunapoongea kuhusu kuinuka,
so that means there is a place we are already maybe fallen, or we have slept, we have to come out, like how, I mean, Abraham was told to arise and walk around.
labda kuna maeneo ambayo sasa tumeanguka, kama vile Abraham aliambiwa sasa inuka ili uweze kwenda.
And just to submit it to you,
Labda kuleta kwenu
like 6 or 8 years ago, I was defining our family purpose, vision, and mission for the family.
kama miaka 8 hivi imepita, nilikuwa naeleza kusudi la familia yetu.
So we were learning with my family, and we got a consultant that was helping us, who is a believer.
Tulipata mshauri ambaye ni ameokoka ili aweze kutuongoza katika hili.
And I will just say the purpose of my family, and that even my last born knows it, is about building kingdom impacts.
Sasa kusudi letu kama familia, hata mtoto wangu wa mwisho anajua, ni kujenga matokeo chanya katika ufalme.
And our vision is God's kingdom manifested in people's lives and livelihood.
Na maono yetu ni kwamba ufalme wa Mungu udhihirike katika maisha ya watu.
And our mission is leading, equipping, and financing for the kingdom impacts and advancement.
Na dhima yetu ni kuwawezesha na kuongoza watu kwa ajili ya kuleta haya matokeo chanya kwenye ufalme.
So when I'm talking about connected to Arise for the Kingdom impacts,
Kwa hiyo tunapoongea kwamba tuunganike kwa ajili ya kuinuka kuleta matokeo chanya kwenye ufalme,
I am talking about my life and my generational mission, vision until Christ comes.
kwa hiyo naongea kwa habari ya makusudi yangu au malengo yangu ya kizazi ambayo nitafanya mpaka Yesu atakaporudi.
So join me as we take off with the Air ICC this morning.
Niungana nami tunapoondoka sasa, tunapopaa na hii ndege ya ICC asubuhi ya leo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And when you read in the Bible, there are several areas, and I think Baba highlighted in the areas about what to be connected with.
Ukisoma kwenye Biblia kuna maeneo kadhaa ambayo inabidi kuconnect na mchungaji alishaelezea, aliorodhesha hayo.
I had written them, part of them, and when I listened to your message, Baba, I saw the connection of what actually I was writing.
Mimi nilikuwa nimeandika, lakini niliposikiliza ujumbe wa mchungaji nikaona pia ni baadhi yao ni hayo hayo.
So, connected to God,
Kwa hiyo jambo la kwanza, kuunganika kwa Mungu, kuunganika na watu,
connected to the people. So for me, I said connect to the right people.
na nikasema kuungana na watu sahihi,
And the number for me, I wrote also connected to the right places and also connected to the systems.
na nikasema kuungana mahali sahihi na mifumo sahihi.
And for Baba mentioned is connected to opportunities, right?
Na baba akasema kujiunganisha na fursa.
And they eventually connect to the purpose of God.
Na mwishoni akasema kuunganisha kwenye kuunganika katika lile kusudi la Mungu.
But we know that in the Bible also tells us that the kingdom of God is not about eating and drinking.
Na Biblia inasema ufalme wa Mungu si kula na kunywa,
It is about the righteous peace and joy in the Holy Spirit.
ni kuhusu haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Other translation, like the Amplified Version, they are talking about, after all, the kingdom of God is not a matter of getting the food and the drinks one likes, but instead it is righteous, the states which makes a person acceptable to God and heart, peace and joy in the Holy Spirit.
Tafsiri zingine kama Amplified Bible inasema ufalme wa Mungu sio tu kupata chakula na vitu vya kunywa, ila ni kupata hiyo hali ya kuwa na haki ambayo inafanya
Inafanya mtu akubariki na Mungu.
mtu aweze kukubalika.
So that means when we are talking about kingdom impacts,
Kwa hiyo tunapoongea kuhusu kuleta matokeo katika ufalme,
we are talking about righteousness.
tunaongea kuhusu utakatifu, tunaongea kuhusu amani na furaha
We are talking about peace and joy that comes with by the Holy Spirit.
ambayo inaletwa na Roho Mtakatifu.
So when we are talking about connect to Arise for the Kingdom impacts,
Kwa hiyo tunapoongea kwamba tuna connect ili kuinuka kwa kujenga ufalme wa Mungu,
with God, with the right people, with the systems, with the right places, with the opportunity, it's all about also to reach out to advance the righteous peace and joy in the Holy Spirit.
tuna yote haya tunaunganika na watu mahali sahihi na fursa, yote haya ili tupate haki, amani na furaha ya Roho Mtakatifu.
And I want to submit to you some 3 or 2 examples this morning.
Nataka nilete kwako mifano miwili.
Number one, we are talking about the 12 disciples of our Lord Jesus Christ.
Mfano wa kwanza ni wale wanafunzi 12 wa Yesu Kristo.
This, I have divided it that, connected, arise, and the kingdom impacts. If you can, you can draw that table. Connected, arise, and the kingdom impacts.
Unaweza ukaunganisha ukaweka kama jedwali hivi kwamba kuungana kiungu, kuinuka na kuleta matokeo kwenye ufalme wa Mungu.
So the 12, Jesus prayed to get the 12 disciples,
Yesu alimwomba Mungu ili awapate hao mitume au wanafunzi 12,
including Judas Iscariot,
akiwemo ndani yake Yuda Iskarioti
who commercialized the life of Jesus at the cross.
ambaye alifanyia biashara maisha ya Yesu pale msalabani.
So when Jesus was calling the 12 disciples,
Wakati Yesu anawaita wale mitume 12,
he get connected with them.
aliungana nao.
The disciples had a divine connection.
Kwa hiyo kulikuwa na muunganiko wa kiungu kati ya wanafunzi na Yesu mwenyewe.
That's why before he chose those 12, he went to pray to God.
Ndio maana kabla hajachagua wale 12 alienda kumwomba Mungu,
Because he wanted the people who will carry his legacy before.
kwa sababu alitaka watu ambao watabeba hatima yake.
It was not just a matter of picking up everyone.
Haikuwa tu jambo la kuchagua kila mtu.
You know that Jesus he fed and healed thousands of people.
Unajua Yesu aliponya na kuokoa maelfu ya watu.
But we know that he had 12. He had many disciples, including Joseph Arimathea,
Alikuwa na wanafunzi wengi ikiwemo huyu Yusufu Arimathaya,
including Nicodemus.
ikiwemo Nikodemu,
But he had 12 that was closer to him.
lakini alikuwa nao 12 ambao walikuwa ni wa karibu, lakini aligusa wengi.
But he touched many. So these 12 disciples, they got connected with Christ.
Kwa hiyo hawa 12 wakawa wameungana na Kristo,
Because when he told even Matthew, please follow me,
na hapo alipomwambia Mathayo nifuate,
he left, and followed him.
na akaacha vitu vyake akamfuata.
Our brother Peter, the very known Peter,
Na ndugu yetu Petro anayejulikana sana
he left the nets and followed Jesus.
aliacha nyavu akamfuata Yesu.
So number one, the disciples got connected with Christ.
Kwa hiyo jambo la kwanza, wanafunzi hao waliunganika na Yesu Kristo.
But also they connected to one another.
Lakini la pili, waliunganika wao kwa wao.
That's why when Jesus said that one of you is going to betray me,
Ndio maana Yesu aliposema mtu mmoja ataniasi,
so they started marveling, who is this person?
wakaanza kusema ni nani, ni nani kati yetu sisi?
And to learn that they connected to each other,
Kwamba kwa sababu walikuwa wameunganika wao kwa wao,
when he was asking, Jesus, when he was talking about the one who would betray, they asked John, please, can you ask, who is this person?
wakamuuliza Yohana kwamba sasa unaomba uulize nani?
So that they knew that John was closer to Jesus.
Na walijua kwamba huyu Yohana yeye alikuwa karibu zaidi na Yesu.
So they were connected to Jesus.
Kwa hiyo walikuwa wameunganika kwa Yesu,
They were connected to each other.
walikuwa wameunganika wao kwa wao,
And they were connected to other people. That's why God told them, can you give them food?
ndio waliunganika pia kwa watu wengine. Ndio maana Mungu akamwambia wape chakula.
That's why he sent them to go in the valley and preach the gospel.
Ndio maana akawatuma kwamba waende wakahubiri Injili.
So they were connected to right places and systems of that time,
Kwa waliunganika katika maeneo sahihi na mifumo ya nyakati hizo,
including Judas Iscariot.
akiwemo Yuda Iskarioti.
Because Iscariot was also connected to the right people to kill Jesus.
Kwa hiyo pia Yuda alikuwa connected kwa watu sahihi hata kumuua Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But we know that
Lakini tunatambua ya kwamba
they arose.
kuna majukumu.
They arose. They arised.
Okay, tunajua waliinuka.
They arose. You know that our brother Peter fallen back multiple times.
Tunajua ndugu yetu Petro alianguka mara kadhaa.
He denied Jesus.
Alimkataa Yesu.
He said that I can go ahead of you, don't need to go and die.
Akasema mimi naweza kukutangulia usife.
And he was told, go back, Satan.
Na Yesu akamwambia rudi nyuma shetani.
But you know that he denied Jesus. You know, I'm not one of them.
Akamkataa Yesu akasema mimi sio mmoja wao.
But also he doubted Jesus.
Lakini alimtilia shaka Yesu.
And after, Jesus has died, he went back to continue fishing.
Na baada ya Yesu kufa akarudi tena kwenye shughuli yake ya uvuvi.
But now and then Jesus went back to him to make him arise.
Na Yesu akamrudia tena Petro na kumfanya ainuke tena.
I don't know how many times you have fallen back.
Sijui mara ngapi umeanguka chini.
But when we get connected to the great I Am,
Lakini tukiunganisha kiungu kwa huyu ambaye anasema niko,
he picks us from our miry grave.
anatuchukua kutoka katika mahali tulipoanguka.
He picks up, even when people have given up on us,
Hata watu wanapokuwa wametukatia tamaa,
he comes and at our rescue.
anakuja kutuokoa.
I don't know how many times your business has fallen apart.
Sijajua mara ngapi biashara yako imeanguka.
I don't know how many times your ministry has fallen apart like Peter.
Sijajua huduma yako imeanguka mara ngapi kama ya Petro.
But Jesus comes multiple times, extending his hand to rescue us.
Yesu anakuja mara nyingi tu akinyosha mkono wake kutuokoa.
And we know that the column number 3 about the kingdom impact of the 12 disciples.
Tunajua ile kwenye jedwali ile ya mwisho kule ni matokeo chanya ya ufalme wa Mungu.
So when they got connected with Jesus,
Kwa hiyo walipokuwa wameconnect na Yesu, walikuwa connected na watu,
they connected with people, they connected with the opportunities, though they had multiple fall and rise,
walijiunganisha na fursa, ingawaje walikuwa na kuanguka kwingi na kunyenyuka,
eventually they stood up.
lakini mwishowe wakasimama.
The book of Acts is telling us how they did that.
Kitabu cha Matendo ya Mitume kinatuambia jinsi walivyofanya.
It is the deeds of the work of the Holy Spirit through the disciples
Ni matendo ya Roho Mtakatifu kupitia wanafunzi
that has extended even to us today.
ambayo imeendelea mpaka kwetu leo hii.
So when we get connected in Christ
Kwa tunapoungana kiungu katika Kristo
and we reach out and connect to the right people,
na tunaenda kuungana watu sahihi,
we seize the opportunity that God has given us.
tunakamata fursa ambazo tulikuwa tumepewa, anatufanya tuweze kuinuka
He comes and they make us to arise that we can impact the kingdom.
ili tuweze kuleta matokeo chanya kwenye ufalme.
The same very Peter who ran away, who denied, and who went back to fish, he preached the thousands of people got saved.
Unaona Petro ambaye alimkataa Yesu na akarudi kuvua, akahubiri kwa maelfu ya watu,
He caused the righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit to that people.
akasababisha haki, amani na furaha kwa watu wengi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
A second example is about David.
Mfano wa pili ni kwa habari ya Daudi.
If you read, again, it is in the same category.
Kama utasoma,
Just write David and put column number 1 connected, column number 2 arise, and column number 3 kingdom impacts.
unaweza kaandika jedwali tena kwa mfano huu. La kwanza amekuwa connected na Mungu, la pili ameinuka, la tatu ameleta matokeo chanya.
So number 1, he got connected to God.
Kwa jambo la kwanza, Daudi alikunganika kwa Mungu.
If you read in 1 Samuel chapter 13, verse 14,
Ukisoma yule Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 14, 13:14,
13, 14. Please, can you show it up? It's about a God. I mean, Saul was telling, I mean, Samuel was telling, but now your kingdom shall not continue. This was Samuel telling Saul
hapo ni Samueli anamwambia Sauli
that your kingdom shall not continue.
kwamba ufalme wako hautaendelea tena.
The Lord has sought for himself a man after his own heart.
Mungu amempata mtu ambaye ameupendeza moyo wake.
The Lord has commanded him to be commander over his people,
Mungu amemwamuru kuwa kiongozi, kamanda wa watu wake,
because you have not kept what the Lord commanded you.
kwa sababu hujatunza yale ambayo Mungu alikuelekeza.
This was also echoed in Acts chapter 13, verse 22.
Haya pia limerekodiwa kwenye Matendo ya Mitume 2
That David was a man after God's heart.
kwamba Daudi alikuwa ni mtu aliyopendeza moyo wa Mungu.
That means the heart of David was connected to the great I am.
Manake moyo wa Daudi uliunganika na moyo wa Mungu, kama anavyoleta kwenu asubuhi ya leo.
As I submit to you this morning, can you continue examining and walk with me the life of David?
Hebu tutembee tuangalie maisha ya Daudi.
Is your heart connected to God?
Je, moyo wako umeunganika kwa Mungu?
Can God proudly say that you are a woman after God's heart?
Je, Mungu anasema kwamba huyu ni mwanamke anaupendeza moyo wangu?
Can men and women of God say, this is the man after God's heart?
Je, watu waweza sema huyu mtu ni mtu anayeupendeza moyo wa Mungu?
So David got connected to God.
Kwa Daudi aliunganika kiungu.
But we know that he was connected to the family
Tunajua pia aliunganika katika familia.
of Jesse, his brothers.
Familia ya Yese, ndugu zake.
That's why even when his father told him, go and present food to the war field.
Ndio maana aliposema peleka chakula kwa ndugu zako kule kwenye vita,
Eliab, his brother, saw him and they interacted.
na kakake alimuona, unajua waliongea pale.
So David was connected to people.
Kwa hiyo Daudi aliunganika kwa watu,
But also he was connected to opportunities.
pia alijiunganisha na fursa.
One of the opportunities was to tender the sheep in the field,
Moja ya fursa ilikuwa ni kutunza au kulisha kondoo,
where he exercised his muscles to deal with Goliath.
ambapo alifanyia mazoezi misuli yake kupigana Goliathi.
Because you remember when he unleashed his testimonies,
Kwa hiyo aliposema ushuhuda wake,
a lion came to me.
na ikaja kwangu, ama simba alikuja kwangu,
The bear came to me.
walipokuja mbweha
I killed them because they wanted to kill the flock.
niliwaua kwa sababu walitaka kula wanyama.
So that means he was seizing the opportunities of taking care of the sheep.
Maana yake alikuwa anachukua hiyo, anakamata hiyo fursa ya kutunza hao kondoo, amini hiyo mifugo.
But also he was connected to his nations.
Lakini pia aliunganika katika taifa lake.
When he took food to his brothers and saw Goliath, mocking the people of God,
Kwa hiyo alipopeleka chakula kwa ndugu zake na akiona Goliathi akiwatukana watu wa Mungu,
the anger of the Lord of loving his nation
na ile upendo wake kwa Mungu akupenda, amini kulipenda taifa lake,
arose and connected to the nation. And you remember he dealt with Goliath.
na unajua hali ya kupenda taifa lake, hata akashughulika na Goliathi.
So he had multiple opportunities.
Kwa hiyo alikuwa na fursa nyingi Daudi.
But also he got connected to people.
Pia aliunganika kwa watu.
I want to submit to you 1 Samuel chapter 22, verse 1 to 2.
Nataka nikuletee kwako Samueli wa kwanza 22 mstari wa kwanza na pili.
This was at the time he was being chased by Saul.
Hii ilikuwa ni ule wakati ambapo alikuwa anafukuzwa na Sauli.
He ran away to the cave of Adullam.
Alikimbilia katika mapango ya Adulamu.
1 Samuel chapter 22, verse 1 and 2, if you can project.
Samueli wa kwanza 22 mstari wa kwanza na wa pili.
David therefore departed from there and escaped to the cave of Adullam.
Daudi akaondoka huko akakimbilia katika pango la Adulamu.
So when his brothers and all his father's house heard it,
Na ndugu zake na watu wote wa nyumba waliposikia habari hiyo,
they went down there to him.
wakamwendea huko.
And everyone who was in distress, everyone who was in debt,
Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, aliyekuwa katika hali ya madeni,
and everyone who was discontented
na yule mtu alikuwa kwenye uchungu moyoni mwao, wakakusanyika kwake,
gathered to him. He became captain over them.
naye akawa jemedali wao.
And there were about 400 men with him.
Nao waliokuwa watu wapata 400.
It's like here.
Ni kama hapa.
I believe, Baba, there are people of these characters challenged with life.
Najua baba, kuna watu wa tabia hizi ambao wanapata changamoto ya maisha.
They were characterized with debt, distress, and the troubles of all kinds.
Walikuwa wana madeni, wamechoka na shida za kila namna,
He got connected with them.
lakini Daudi akaungana nao.
But let's go to the column, how did David arose?
Na tuangalie sasa ile kolamu ya mwisho, namna gani Daudi aliinuka.
We know that he rose to become the king after Saul.
Tunajua kwamba aliinuka kwanza, alikuwa mfalme baada ya Sauli.
He arose to face Goliath.
Aliinuka ili kupambana na Goliati.
He arose to defeat the lions and the bear who went to come and kill the flock.
Aliinuka ili kupambana na simba na dubu waliokuja kula kondoo wake.
But importantly,
Lakini cha muhimu zaidi,
2 Samuel chapter 23, verse 8 to 12.
Samueli wa pili 23
23, 8 to 12.
8 mpaka 12.
We will not read about it.
Hatutasoma hiyo.
But maybe can you open it? It's talking about the mighty man.
Inaongea kuhusu mashujaa.
This was towards the end of David.
Huu ulikuwa ni mwisho wa Daudi,
He's talking about, they are the names of the mighty men whom David had.
na hapa inaelezea kuhusu mashujaa ambao Daudi alikuwa nao.
Josheb-Basshebeth, the Tachmonite, chief among the captains. He was called Adino, the Eznite, because he had killed 800 men at one, and after him was Eleazar, the son of Dodo, the Ahohite, one of the three mighty men with David when they defied the Philistines who were gathered there for the battle, and the men of Israel had retreated.
Haya ndio majina ya haya mashujaa aliokuwa nao Daudi: Yehoshaba Mhamoni mkuu, Maakida, huyo alimjia na shoka lake juu ya watu 400 waliouawa. Na baada yake alikuwepo Eleazari mwana wa Dodai, na mmojawapo wa wale mashujaa watatu waliokuwa pamoja na Daudi.
Just remember, these were the men with distress in 1 Samuel. They went to David in distress, in debt, and discontent. Actually, they were not known by their name. They were known by their problems.
Kimsingi hawa ni wale tuliosoma kule mwanzo ambao walikuwa na matatizo, wana madeni, wana shida, walimwendea Daudi. Hawa ndio mashujaa.
But when they connected to the man of God who has God's after God's heart,
Sasa walivyoungana na mtu wa Mungu ambaye ameupendeza moyo wa Mungu,
they got connected to the commander, the chief commander, David.
waliungana jemedari mkuu Daudi,
They arose from becoming known by their problem to become mighty men.
waliinuka kutoka kwenye kutambulishwa kwa shida zao kwenda kuwa watu wakubwa.
That's why Hebrew chapter 7, I think verse 9 or verse 19, it talking about it. It is with no challenge, it is with the indisputable evidence, the greater shall bless the lesser.
Na Waebrania 7 anasema imethibitishwa kwamba mkubwa atambariki mdogo.
So David connected to God and he connected to people. And those people who had challenges, they become known by their names.
Kwa hiyo Daudi moyo wake aliunganishwa kwa Mungu na watu, na wale watu ambao walikuwa wana dhiki hawajulikani, wakajulikana kwa watu wakubwa.
So David arose.
Kwa hiyo Daudi aliinuka,
The people who connected with him also arose.
watu ambao waliungana naye pia wakainuka
And they impacted the kingdom.
na wakaleta matokeo chanya kwenye ufalme.
Because they killed, they conquered and conquered and conquered.
Kwa hiyo wakashinda na kushinda na kushinda.
But the last thing about the kingdom impact about David,
Jambo lingine kuhusiana na matokeo ya ufalme kuhusu Daudi.
how many have read Psalms this week?
Nani amesoma Zaburi wiki hii? Zaburi.
Okay.
Sawa.
So, you can imagine if our brother David has made an IP on them. You know that everyone who reads Psalm 23, you pay something.
Kama Daudi angeweka kwamba kila anayefunua ile Zaburi ya 23 unalipa kitu,
How many millions David would have?
Daudi angekuwa na utajiri wa kiasi gani? Wa mamilioni.
So David, by connecting to God,
Kwa hiyo Daudi kwa kuunganika kiungu kwa Mungu
he was given the Psalms that we are reading even today,
akapewa Zaburi ambazo tunazisoma hata leo,
that are impacting to us even today.
ambao linaleta matokeo kwetu mpaka leo.
So as we ponder this morning,
Kama unavyoendelea kutafakari asubuhi ya leo,
how are you connected and how are you arising and how are you impacting the kingdom?
ni namna gani ambayo unaunganika kiungu, unaleta matokeo na unaleta matokeo chanya katika ufalme wa Mungu.
Because we know that all this are bound in time.
Unajua hivi vitu vyote vimefungwa katika wakati.
In chapter 13 of Acts, verse 36,
Matendo ya Mitume 13 mstari wa 36
it is talking about after David has served God's purpose
inasema baada ya Daudi kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, akalala, akaharibika,
in the time of his generation, he slept, he decayed, and he was buried by his fathers.
akalala na baba zake.
So that means the divine connection that God is giving us
Maanake ni hii kwamba ule muunganiko wa kiungu ambao Mungu anatupatia
with God, with people, with the opportunities,
tuungane na Mungu na watu na fursa,
is bound by time.
imefungwa kwenye nyakati.
To arise is also bound by time.
Ili kuinuka pia kumefungwa kwenye nyakati.
Remember, if David would have said, oh, I'm not taking food to my brothers.
Kumbuka kama Daudi angesema mimi sitaki kupeleka chakula kwa kaka zangu.
Imagine David would have not written those Psalms while he was running away from Saul.
Kwa hiyo Daudi asingeandika zile Zaburi ambapo alikuwa anamkimbia Sauli,
That the Lord is my shepherd.
kwamba Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa.
I shall not want. Imagine if he had given up kwa sababu amekwazwa, asingeandika.
If he was giving, kama angekata tamaa kwa sababu amekwazwa, asingeandika hiyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But he kept on connected and he stood up on that.
Lakini aliendelea kuwa ameunganika kwa Mungu na akasimamia hilo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
How are you connected with God?
Wewe umeunganika vipi na Mungu?
How are you connected with the opportunities?
Wewe umeunganika vipi na fursa?
They are time bound.
Hivyo vitu vina muda wake.
I studied in Ihungo, Bukoba.
Nimesoma kule Ihungo Bukoba, nikaenda Kibaha, nikaenda Muhimbili, nikaenda Liverpool,
I went to Kibaha. I went to Muhimbili. I went to Liverpool. And I went to Munich.
nikaenda Munich.
If I go back now and say, here I am, I come, I'm a student.
Nikienda sasa nikisema hapa nakuja mimi ni mwanafunzi,
Actually, the guards will chase me away.
na wale walinzi watanifukuza.
That's why I make use of the time at your workplace and your business, at your streets, at ICC.
Kwa hiyo tumia vizuri muda wako kule kazini, shuleni, hata hapa ICC.
I was in Mbeya for 20 years.
Nimekuwa kule Mbeya kwa miaka 20.
I thought I would stay in Mbeya for good.
Nikadhani nitaishi maisha yangu yote kule Mbeya.
If there is something I didn't do in Mbeya, if I go back to THM, they say that, oh, we have a visitor, Nyanda has come,
Kama kuna kitu ambacho sikufanya kule Mbeya, nikienda leo THM pale, watasema wao tuna mgeni Nyanda ametutembelea,
our former church elder.
mzee wetu wa zamani.
So that means I'm very careful on timings.
Kwa maana yake ninatakiwa kuwa makini kwenye muda.
In November, I was invited by the government of South Africa, the Republic of South Africa,
Mwezi wa 11 nilikaribishwa na serikali ya South Africa, Afrika Kusini, katika mkutano wa mataifa 20 matajiri duniani.
at the G20 meeting. And normally when I walk, I walk with my Bible.
Unajua ninapotembea natembea na Biblia yangu.
I don't care where it is, I go with my Bible.
Sijali ni wapi, mimi nabeba Biblia juu.
Just know that when you see me, just know that I have my Bible.
Popote hapo niona utaniona mimi nina Biblia.
And I was taken to sit behind the high table, near the podium.
Nilipelekwa kukaa nyuma ya high table.
So all the leaders of the world, when they were speaking, I was just, I think it's like here.
Wakati viongozi wote wale wakuu wa dunia, mataifa 20 tajiri, nilikuwa nyuma yao.
I know that I was there by purpose.
Nilijua niko pale kwa kusudi.
I know I had something to do.
Nilijua nina kitu cha kufanya.
But I tell you, I opened my Bible right there because I may not have time again to go to the G20.
Unakuambia nilifungua Biblia yangu pale kwa sababu siwezi kupata muda tena kwenda kwenye mkutano ule mjito.
Maybe I may ask you how many have been invited to the G20. Don't raise your hands.
Wangapi kati yenu mmealikwa kwenye ule mkutano wa mataifa 20 tajiri duniani? Usinyoshe mkono.
We are bound by time.
Tumefungwa na muda.
It could be about giving.
Inawezekana ni kwa habari ya kutoa.
The people of the kingdom, they are not asked to give.
Watu wa ufalme hawaulizwi kwa habari ya kutoa. Hapana.
And Papa, I feel the anointing of God on when I talk about this.
Baba, najisikia upako ninapoongelea jambo hili.
My life is bound on financing the kingdom.
Maisha yangu yamefungwa kwenye kuwekeza kwenye ufalme.
Actually, when I learned that, Papa, I have a special account for giving.
Nilipojifunza hayo nikafungua akaunti maalum kwa ajili ya utoaji.
Every money that comes, number one, they go to that account first. I take it before I use it.
Nikipata hela yoyote napeleka kwanza kwenye ile akaunti.
2 days ago, with my assistant driver, who is outside there, I got money in a bahasha.
Siku chache zilizopita nikapata hela kwenye bahasha.
Then I was giving him to buy something.
Nikawa nampa yeye kununua kitu fulani.
So I counted.
Kwa hiyo nikazihesabu, nikampa.
I gave him. Ghafla in my heart.
Immediately ndani mwa
Then God told me, Nyanda, why are you breaking our agreement?
Mungu akaniambia, mbona sasa unavunja mapatano yetu?
I asked him, can you bring back the money?
Nikamuuliza yule dereva, naomba urudishe hizo hela.
So he started laughing. Why?
Kwa akaanza kucheka, kwa nini?
I told him.
Nikamwambia.
And then I put aside that money.
Kwa nikaweka pembeni sasa zile hela.
And then after counting the 10%, I normally do more than 10%. I put aside this money.
Nikatafuta ile 10% nikaweka pembeni zile.
And then I gave him what to be used for.
Kwa hiyo sasa nikampa yeye kwa ajili ya matumizi mengine.
Because God is number one for my life.
Kwa sababu katika maisha yangu Mungu ni namba moja.
When my kids, they are going to plait their hair.
Wanavyoenda kusuka nywele watoto wangu
By the way, nilijifunza kumbe kusuka nywele ni ku plait. Kwa hiyo nilikuwa najua is to wrinkling the hair. So they taught me it's plaiting, right?
is, yeah, braiding.
So when I give them money, number one, they take what, 10% of that money.
Kwa hiyo nikiwapa watoto wangu hela za kusuka, jambo la kwanza wanachukua 10%.
So if I have taught them that whatever money you ask me,
Kwa hiyo nikamwambia hela yote mnayoniomba wekeni ndani yake fungu la 10 kwa ajili ya Mungu.
include the 10% for God.
And God has given us a family company.
Mungu ametupa kampuni ya familia.
And God has given us that to hire a mission manager.
Mungu tukaajiri meneja wa kushughulikia hiyo mission
So for financing the kingdom.
kwa ajili ya kufinance kile.
So there is a dedicated person who is dealing with the financing from the company.
Kwa hiyo kuna mtu maalumu ambaye anashughulika na mambo ya fedha kwa ajili ya misheni ndani ya kampuni yetu.
So how are you aligning your giving with the kingdom impact?
Kwa hiyo wewe unaendanaje na utoaji ili tupate matokeo chanya ya ufalme?
Do you want Pastor Ole to tell you, please give?
Je, unahitaji mchungaji Ole aanze kukuomba kwamba tafadhali toa?
David gave it so much that people even said, oh, it's enough now.
Daudi alitoa sana mpaka watu wakasema sasa hii inatosha.
I am looking to the time when giving, our pastor will say, it is enough now.
Natafuta muda ufike ambapo tutatoa mpaka mchungaji aseme hiyo inatosha.
The Bible teaches how David connected to God,
Biblia inatufundisha namna Daudi alivyoungana kiungu kwa Mungu, namna alivyoinuka,
how he arose, even how he was prosperous to giving and preparing for the temple of God.
namna ambavyo alifanikiwa katika kutoa na kuandaa kwa ajili ya ujenzi wa ufalme wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I think I'm about to finish.
Nadhani ninakaribia kumaliza.
I will highlight about Joseph Arimathea as a third person in few minutes.
Kwa muda mchache nitaongea kwa habari ya Yusufu Arimathaya kwa muda mfupi.
Maybe in the second service I will expand more. But Arimathea was a,
Labda ibada ya pili nitaongea zaidi.
if you put it in our three column, connected, arise, and kingdom.
Kiunganisha ile kwenye jedwali ya kuungana kiungu, kuinuka na kuleta matokeo kwenye ufalme.
The Bible said that he was a disciple of Jesus.
Biblia inasema Yusufu Arimathaya alikuwa ni mfuasi wa Yesu, mwanafunzi wa Yesu.
So he was connected to Christ, right?
Kwa hiyo manake aliungana Kristo, si ndivyo?
But he was a prominent member of the Sanhedrin.
Lakini alikuwa pia ni memba wa ile Sanhedrin, viongozi, baraza la wazee wale.
So he was spiritually connected.
Kwa kiroho alikuwa ameungana,
He was politically connected.
kisiasa pia alikuwa ameungana vizuri.
And I think Mark said that this was a rich man.
Na Marko anasema huyu alikuwa ni mtu tajiri.
So he was also financially connected.
Kwa kifedha pia alikuwa ameungana vizuri.
So when times comes, when the 11 disciples who was actually surrounding Jesus every time has run away,
Baada ya sasa muda umefika, wale wanafunzi wote 11 wa Yesu ambao walikuwa wamemshika Yesu wamekimbia wote.
he arose to claim the body of Jesus.
Akainuka kuomba ule mwili wa Yesu.
He was spiritually connected, financially connected, and politically connected.
Kiroho alikuwa ameungana vizuri, kifedha alikuwa ameungana vizuri, kisiasa alikuwa ameungana vizuri.
There are places prayers can go, but you cannot go.
Kuna maeneo maombi yanafika lakini wewe huwezi kufika.
But your position at work can take Papa to there.
Lakini nafasi yako ya kazini inaweza kumchukua mchungaji naye akafika pale.
Your big money can take the church there.
Hela zako ulizokuwa nazo nyingi zinaweza kulifanya kanisa likafika pale.
Don't you see that, the wisdom of the poor and the rich?
Uone kama kuna hekima ya maskini na hekima ya matajiri.
So but the Bible says, Pilate was marveled to see that Joseph was also one of them.
Pilato alishangaa kuona kwamba Yusufu yule Arimathaya alikuwa ni mmoja wao, ameutaka mwili wa Kristo.
He gave the body of Jesus while everyone is running.
Wakati kila mtu amekimbia,
So while everyone has fallen aflat,
kila mmoja amelala chini, Yusufu Arimathaya ambaye alikuwa ameungana kwa Mungu,
Joseph Arimathea, who was connected to God, to Christ, who was also connected to the Sanhedrin as a politician,
ambaye ameungana lile baraza la wazee la Kiyahudi na wanasiasa,
who was also connected to people because he was a rich person. That means his wealth was impacting people.
na pia alikuwa ameungana na watu kwa sababu alikuwa ni tajiri, utajiri wake ulikuwa unagusa watu.
He arose, and we know that by taking the body of Christ to his actually, a grave,
Na aliinuka kuchukua ule mwili wa Kristo kwenda kwenye ile kaburi.
we know that he impacted the kingdom.
Tunajua kwamba alileta matokeo kwenye ufalme.
This was the time Jesus was helpless. He could not bury himself.
Hii ni wakati ambapo Yesu alikuwa hana msaada, hawezi kujizika mwenyewe.
As far as the mighty power of Jesus concerned,
Hata kama Yesu alikuwa na uwezo kiasi gani.
this was the time, that God has departed from Jesus.
Na huu ulikuwa ni wakati sasa Mungu ametoka ndani ya Yesu.
So when God has left Jesus, he was led to die.
Kwa hiyo alivyotoka Mungu ndani ya Yesu, maana yake Yesu alikuwa amekufa.
The only person that who stood up was Joseph Arimathea.
Mtu pekee aliyeinuka ni Yusufu huyu Arimathaya.
And that's why we are celebrating that Jesus, he died on the cross.
Ndio maana tunasherehekea Yesu alikufa pale msalabani, akazikwa.
He was buried. But who buried him?
Lakini nani aliyemzika?
It was not the 11 disciples.
Hawakuwa wale wanafunzi 11 mitume.
It was Joseph Arimathea.
Alikuwa ni Yusufu Arimathaya.
Who are the Joseph Arimathea here?
Ni wakina nani hapa? Ni wakina Yusufu Arimathaya.
They can get divinely connected.
Wanaweza kuunganika kiungu,
They can go divinely, spiritually, financially, and politically
wanaweza kuunganika kisiasa, kifedha na kijamii kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
for the kingdom agenda. Imagine if Joseph Arimathea would say, I will go in 2 weeks' time.
Chukulia kama Yusufu Arimathaya akisema mimi nitaenda baada ya wiki 2.
That means the prophecy of 3 days that he rose again will be in vain.
Kwa hiyo hata yule unabii kwamba atafufuka baada ya siku 3 utakuwa hauna maana.
So when God is connecting you,
Kwa Mungu anapokuunganisha
He is expecting you to arise.
anategemea wewe utainuka.
He is expecting you to impact the kingdom.
Atategemea wewe utasababisha matokeo kwenye ufalme.
But mind that you are bound by time.
Lakini ujue kwamba kuna muda,
It is not about the matter how you feel it,
sio kwamba namna unavyojisikia
whether we die or not.
ama unakufa au hapana.
We have to serve God.
Lazima tumtumikie Mungu.
We have to arise to God.
Lazima tuinuke kwa Mungu.
We have so many congregants who are becoming average in advancing the kingdom agenda,
Tunao washirika wengi wanapokuwa ni watu wa kawaida sana kwenye swala la Injili,
who have become so wachoyo in giving for God.
hawatoi hata utoaji wao kwa Mungu.
You know how much do we need for food?
Unajua tunahitaji kiasi gani kwa chakula?
The kingdom of God is so much in need of the finances.
Ufalme wa Mungu unahitaji sana fedha yako.
The kingdom of God is so much in need of your spiritual connection.
Unahitaji uwe umeungana vizuri kiungu.
The kingdom of God is so much in need
Ufalme wa Mungu unahitaji sana nafasi yako.
of your positioning. It is in Jesus' name.
Ni katika jina la Yesu.
How can we do that?
Tutawezaje fanya namna hiyo?
Number one, if you read in Exodus 4, chapter 2,
Soma ile Kutoka 4:2.
the Bible is talking is the encounter between God and Moses.
Mungu alipomtokea Musa pale,
Moses had all reasons why I have no intention to get connected or maybe to arise and to make your kingdom.
Musa alikuwa hataki kabisa kujiungana na Mungu na kuchukua hatua kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
So the Lord said to him,
Kwa Bwana akamwambia
what is that is in your hand?
kwamba mkononi mwako kuna nini?
He said, a rod.
Kuna hii fimbo.
So number one, how can we do that?
Jambo la kwanza, tunaanza kufanya hivyo?
Measure what you have and not what you don't have.
Anza na kile ulicho nacho, sio kile ambacho hauna.
We have so many excuses, brother so-and-so, so-and-so will give for the church.
Tunasema sisi tunajitetea sana kwamba ni fulani na fulani ndio watatoa kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Many times we look at our insufficiencies instead of looking what God has given us.
Wakati mwingine mara nyingi tunaangalia vitu ambavyo mapungufu yetu kuliko kuangalia kile ambacho Mungu ametubariki.
It could be your family, your wife could be an important what you have.
Inawezekana ya familia yako ama mke wako ni cha muhimu ambacho unacho.
It could be your children, it could be what you have.
Inawezekana ni watoto wako ndicho ulicho nacho.
The woman of Sarepta and the woman who had his husband, they wanted to take the children. So the children was an important measure.
Yule mama wa Sarepta na yule mama ambaye mume wake alifariki, watoto wake watakiwa wachukuliwe, hicho watoto ilikuwa ndio kipimo chenyewe.
It could be just being a Maasai is what you have.
Labda wewe kuwa Mmasai ndicho ulicho nacho.
That's why it could be the people around you is what you have.
Labda watu ambao wamekuzunguka ndio mtaji wenyewe ulionao.
The nation we have is what we have.
Taifa tulilonalo ndicho tulicho nacho.
The skills, the talents, the networks you have is what you have.
Ujuzi, vipawa ambavyo Mungu amekupa ndicho ulicho nacho.
That's why we started by reading that, God, Jesus, allowed to be crucified, died and sacrificed on the cross, that he bought men and women from every language, every tribe, every nation, that he can make them kings and priests that are reigning, meaning are impacting the kingdom.
Ndio maana tumesoma pale kwenye Ufunuo kwamba Yesu Kristo alikufa, akafufuka, akawanunua watu wa kabila mbalimbali ili wamiliki na kutawala kutoka falme mbalimbali.
So do you measure what you have as your husband or your wife, your children?
Je, unafanya tathmini kwamba hivi mimi nina nini? Ni watoto, mke au chochote?
Jesse ignored David.
Yese alimdharau Daudi.
His brothers and so ignored him.
Hata kaka zake hawakumuona kama Daudi ni wa muhimu.
They would have measured what they have.
Lakini wangefanya tathmini ya vile walionavyo,
And there should not be a story for us to refer.
ingekuwa sio habari ya sisi kuirejea.
So measure what you have.
Kwa pima kile ulicho nacho
In what to get connected, arise and impact the kingdom. What do you have?
katika kuungana kiungu na kuinuka na kuleta matokeo, una nini?
Number two, pray and accept for the right people that God brings your life.
Jambo la pili, omba na uwakubali watu sahihi ambao Mungu anakuunganisha nao katika maisha,
For you to impact them
ili wewe ulete matokeo kwao, waguse,
and also for them to impact you.
na wao kukugusa wewe na kukupatia matokeo.
Jesus accepted the 12, including the commercial or the businessman Judas Iscariot,
Yesu aliwakubali wale 12 akiwemo ndani yao Yuda ambaye mfanya biashara,
because Judas was important to the pathway to the cross.
kwa sababu Yuda alikuwa ni wa muhimu katika njia ya kuelekea msalaba.
So pray for the right and accept people.
Kwa hiyo omba ili upate watu sahihi na uwakubali wa watu.
Number three, examine yourself.
Jambo la tatu, jifanyie tathmini, jipime,
Test yourself. Evaluate yourself
jifanyie tathmini
to see if you are still in faith,
kama bado uko kwenye imani,
to see if you have right standing with God,
kama uko sawa na Mungu.
so that we know that the heart is full of deceit,
Tunajua moyo ni mdanganyifu sana, ni na mambo mengi tu maovu.
is full of evil. You have to constantly examine yourself
Ni lazima ujifanyie tathmini mara kwa mara,
in the light of the Word of God
ukilinganisha na neno la Mungu
at the yardstick.
kama kipimo.
And lastly, let's read, I have 3 minutes. Let's read Romans chapter 8, verse 19.
Tuna dakika chache, hebu tusome Warumi 8:13.
Why we have to do all this?
Kwa nini tufanye yote haya?
Divine connection,
Muunganiko wa kiungu, kuinuka
arising for the kingdom impact.
kwa ajili ya kuleta matokeo kwenye ufalme.
Because in Amplified Version Classic,
Katika kitabu cha Amplified Bible,
it's Romans 8:19, sorry.
ni Warumi 8:19 samani.
The Bible reads, for even the whole, these are Amplified Bible Classic.
Biblia inasoma hivi. Ni tafsiri ya Amplified Bible Classic.
Or maybe I read this. For the earnest expectation of the creation eagerly waits for the revealing of the sons of God. The Amplified Version talks about for even the whole creation, all the nature,
Anasema viumbe vyote na uumbaji wote
waits expectantly and longs earnestly for God's sons
vinasubiri watu wa Mungu, wana wa Mungu
to be made known.
wafunuliwe,
Waits for the revealing, the disclosing of their sonships.
ili waweze kufunuliwa kuwa wana wa Mungu.
So, my brothers and sisters in Christ,
Kwa hiyo wapendwa ndugu zangu katika Kristo,
if we delay to get divine connection,
kama tukichelewa kuunganika kiungu,
if we delay to arise,
kama tukichelewa kuinuka kuleta matokeo kwenye ufalme wa Mungu,
to impact the kingdom, the whole creation is groaning.
uumbaji wote unahuzunika,
The systems are groaning.
mifumo inanungunika, makabila yanahuzunika,
The tribes are groaning. The languages are groaning.
makabila yananungunika, mataifa yananungunika, yanahuzunika.
The nations are groaning. Can you stand up for God?
Naomba usimame kwa ajili ya Bwana.
And as I welcome Daddy to come and pray and minister to us.
Nikimwalika mchungaji baba yetu akija kutuombea na kutuhudumia.
It is also a personal message for me.
Na huu ujumbe pia ni ujumbe kwangu mimi binafsi.
Not that I have arrived or achieved,
Sio kwamba nimefika au nimefanikiwa.
but Papa is trying to get to what God has called me to do.
Najaribu kufanya kile ambacho Mungu ameniita nataka nikifanye.
It is in Jesus' name I submit.
Ni katika jina la Yesu ninaleta kwenu.
With your eyes closed,
Tukiwa wote tumefumba macho,
I would like for you to do a little personal reflection based on the message you have received.
naomba kila mmoja atathmini kulingana na neno hili ambalo tumepokea.
This is a wonderful connection to our theme for the year.
Hii ni muunganiko wa kiajabu, inaendana na kauli yetu mbiu ya mwaka,
Divine Connection.
muunganiko wa kiungu.
And today we are being reminded
Na leo tumekumbushwa
that we must be connected to God.
lazima tuunganike na Mungu,
But we do not only remain connected to God,
lakini hatubaki tu tumeunganika kwa Mungu.
we must arise,
Lazima sasa tuinuke,
because the opportunities that God gives us are time-bound.
kwa sababu fursa ambazo Mungu anatupa zina nyakati maalum.
You miss the time, you miss the opportunity.
Ukikosea hiyo muda, umekosea hiyo fursa.
So you must arise timely,
Lazima uinuke kwa wakati,
and that's how you end up making impact for the kingdom.
na hivyo ndivyo utaleta matokeo kwenye ufalme.
What legacy will we leave behind when we finally depart from this world?
Ni alama ipi utaiacha ambapo tukiwa tumeondoka hapa duniani?
Jesus said, without me, you cannot do anything.
Yesu alisema, pasipo mimi nyie hamwezi kufanya chochote.
So we must cultivate our personal relationship with God.
Lazima tuendelee kukuza uhusiano wetu na Mungu.
That's where everything begins.
Hapo ndipo kila kitu kinaanzia.
As we thrive in our personal relationship with God,
Tunapoendelea kukua katika uhusiano wetu na Mungu,
we will thrive in every other area of our life.
maeneo yetu mengine pia yatakuwa.
John tells Gaius that he should have his health as his soul prospers.
Yohana anamwambia Gayo kwamba atafanikiwa kwa kadri roho yake inavyofanikiwa, awe na afya.
Our soul can only prosper in our personal relationship with God.
Nafsi zetu au mioyo yetu yaweza kufanikiwa tunapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu.
So before we pray, let me ask if there is anybody in here today who has never made a decision for Jesus.
Kabla sijaomba niulize kama yuko mtu hapa ambaye hajakubali Yesu.
You have come to church and that's very good, but you know you are not born again.
Umekuja kanisani, hilo ni jambo jema, lakini unajua wewe bado hujaokoka.
The initial stage for being connected with God is receiving Jesus into your heart as your Lord and Savior.
Hatua ya kwanza ya kuunganika kiungu ni kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
So please let me see a show of hand. If you are here, you want to receive Jesus.
Naomba unyoshe mkono wako kama uko hapa unataka kuokoka, kumpokea Yesu. Nyosha mkono, nyosha mkono.
I want to see that you are here so I can pray specifically for you.
Nataka nione kama uko hapa ili niweze kukuombea.
I'm waiting for you.
Nasubiri.
Blessed be God if we are all born again.
Jina la Bwana libarikiwe kama sote tumeokoka.
Now, people of God, every time the word of God is prophetically released from the altar of God,
Watu wa Mungu, mara nyingi neno la Mungu linapokuja kinabii kutoka katika madhabahu ya Mungu
it demands our response.
inahitaji mwitikio wetu.
We must interact with the word.
Lazima tushughulike na neno.
And that's how the word will impact and change our life.
Ndiyo ambapo neno litaleta matokeo na kutugusa maisha yetu.
Maybe there is someone here who says today, I want to be a person that makes an impact in the kingdom of God.
Labda yuko hapa mtu anasema, nataka kwa mtu ambaye nitaleta matokeo kwenye ufalme wa Mungu,
But Father, I realize the only way I can do that
na nimetambua kwamba sijui namna ya kufanya hivyo.
is first to be connected with you, Lord,
Jambo la kwanza ni niungane na wewe Mungu,
and then to have the ability to read the signs and the seasons and arise accordingly in a timely manner.
na la pili niweze kusoma, kuelewa nyakati na majira ili niweze kuinuka kwa wakati sahihi.
So you want to pray this morning saying, Lord, I totally surrender myself to you.
Na nataka kuomba kwamba Mungu, nataka kujisalimisha kwako asubuhi ya leo.
Teach me your ways.
Nifundishe njia zako,
Connect me to your purposes.
niunganishe na makusudi yako Mungu.
Give me the knowledge and the understanding to know when to arise
Nifundishe, nipe na maarifa nijue ni wakati gani wa kuinuka
and grab the opportunities that you put before me
na kuzikamata fursa ambazo Mungu anazileta kwangu,
so that I may be able to move to the next level
ili niweze kwenda kwenye hatua nyingine
in my personal relationship with you,
katika mahusiano yangu binafsi na wewe, katika mambo yangu ya fedha
in my finances, and in all other pursuits of my life.
na kila kazi ninayofanya kwenye maisha yangu.
Lord, I want to surrender to you.
Mungu, nataka kujisalimisha kwako.
Jesus, I want to be connected to you
Yesu, nataka kujiunganisha na wewe
so that I may be able to bear much fruit.
ili niweze kuzaa matunda mengi.
If that is you, why don't you step forward so we pray together?
Kama ni wewe, naomba uje mbele hapa tuombe na wewe.
Thank you, Jesus. Shall we lift up our hands in a form of surrender to the Lord?
Naomba tunyoshe mikono yetu kama ishara ya kujisalimisha kwake.
And as I pray for you, open up your mouth and speak to your God.
Na ninapokuombea na wewe fungua kinywa chako, ongea na Mungu wako.
You know the desire of your heart.
Unajua shauku ya moyo wako.
And there is a song that is ringing in my song, in my heart. Let it be your prayer.
Aya, kuna wimbo huu unaimba ndani ya moyo wangu na ufanye kuwa maombi yako.
There is a song we sing that says, Lord, prepare me
Wimbo unasema, Mungu niandae
to be a sanctuary,
kuwa mahali pako patakatifu.
tried and true,
Nimejaribiwa na kuwa mkweli,
pure and holy
mtakatifu na nimesafishwa
for you, Lord.
kwa ajili yako Mungu.
Let that be the cry of your heart.
Na iwe ndio kilio cha moyo wako.
When your heart becomes God's sanctuary,
Moyo wako unapofanyika kuwa ni nyumba ya Mungu,
the dwelling place of God,
mahali ambapo Mungu anaketi,
you will be carrying the presence of God with you.
utakuwa unaubeba uwepo wa Mungu unaenda na wewe.
And you know, it is the presence of God in our lives
Unajua ni katika uwepo wa Mungu katika maisha yetu
that makes the difference.
ndio unaoleta tofauti.
Long for the presence.
Uwe na kiu cha uwepo.
Father, in the name of Jesus, we come before you.
Baba, katika jina la Yesu tunakusogelea.
We surrender our hearts to you, O God.
Tunaisalimisha mioyo yetu kwako e Mungu.
We come to you just as we are.
Tunakuja kwako jinsi tulivyo.
We know ourselves.
Tunajijua sisi wenyewe.
We know our weaknesses.
Tunajua madhaifu yetu.
We know our shortcomings.
Tunajua mapungufu yetu.
But we also know that in you and with you we can do great things,
Lakini pia twajua kwamba ndani yako pamoja na wewe tunaweza kufanya mambo makubwa
far beyond what we can do in our own strength.
zaidi ya vile ambavyo tunaweza kufanya kwa nguvu zetu.
So, Father, we throw ourselves into your hands
Hivyo Baba, tunajikabidhi katika mikono yako na katika kiti chako cha rehema.
and into your mercy. Father, prepare us
Baba, tuandae
to be your instruments, your vessels of honor,
tuwe vyombo vyako, vyombo vyako vya heshima,
instruments of your will.
vyombo vyako vya mapenzi yako.
Father, work in our lives and through our lives
Baba, tenda kupitia maisha yetu na kwa ajili ya maisha yetu,
to bring glory to your own name, O God,
ili tulete utukufu kwa jina lako e Bwana, na tulete matokeo kwenye ufalme.
and to bring impact to your kingdom. We pray in the name of Jesus
Tunaomba katika jina la Yesu
that you will anoint us with your power
kwamba utatupaka mafuta na nguvu zako,
to become people of impact,
ili tuwe watu wa matokeo,
people who will bring about positive change
watu ambao wataleta matokeo chanya
in our own lives and families, in your church, in the surrounding community, in our society, in our nation, and to the entire world.
katika maisha yetu na familia zetu, na katika kanisa lako, na katika jamii inayotuzunguka, na katika jamii zetu, na katika taifa letu, na katika ulimwengu mzima.
Our God and our Father, may you release your anointing upon our lives.
Mungu wetu na Baba yetu, omba uachilie Wako katika maisha yetu, na uruhusu upako mtakatifu kuvunja kila nira,
And let this holy anointing break every yoke so we may be free to serve your purpose.
ili tuwe huru kulitumikia shauri lako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, give us the strength we need, oh God.
Tupe nguvu e Bwana, tutie nguvu,
Give us the understanding we need, Heavenly Father.
tupe uelewa tunaohitaji e Bwana, tuonyeshe njia Bwana,
Show us the way and help us walk in that way.
na tusaidie kutembea kwenye njia hiyo.
Father,
Baba,
we want to live for you.
nataka kuishi kwa ajili yako,
We want to serve you.
nataka tukutumikie wewe Mungu.
We long and desire that it shall be said of us as it was said of David of old,
Tuna shauku ya kwamba itasema kwetu kama ilivyosema kwa Daudi
that we have served the purpose of God in our generation.
kwamba tumelitumikia shauri la Mungu katika kizazi chetu.
Help us to serve your purpose in our generation.
Tusaidie e Bwana kulitumikia shauri lako katika kizazi chetu.
Turn us into world changers
Tugeuze tuwe watu tunaoleta mabadiliko katika dunia hii
through the ministry of the gospel,
kupitia huduma ya Injili,
through missions and evangelism,
kupitia umisheni na uinjilisti,
through our conduct and character.
kupitia mienendo yetu na tabia zetu,
May people look at us, oh God,
na watu wakitutazama
and see you through us.
wakuone wewe Mungu kupitia sisi.
But that can only happen
Na hiyo yaweza tokea tu
when we are connected to you.
tunapokuwa tumeunganika na wewe.
So, Heavenly Father, we pray this morning, help us to stay connected to you.
Hivyo tunaomba asubuhi ya leo tusaidie tuendelee kubaki tumejiconnect kwako.
Father, this is our prayer
Haya ndio maombi yetu
in the holy name of Jesus.
katika jina takatifu la Yesu.
And all God's people said, Amen.
Watu wote wa Mungu waseme amen.